Wakati kila jitihada zikifanywa kwa ajili ya kunusuru uhifadhi katika bonde la Usangu na hifadhi ya Ruaha, shughuli za binadamu kama vile mifugo na uvuvi zimeendelea kufanywa usiku, wananchi wakihisi kuwa majira hayo askari wanakuwa hawapo mbugani. Kufuatia hatua hiyo, Tanapa imebaini njama hiyo na tayari ng'ombe zaidi ya 300 wamekamatwa kwenye hifadhi ya Ruaha katika bonde la Usangu Novemba 7 mwaka 2022 majira ya saa 2 usiku, huku wafugaji wakiamini askari wa uhifadhi watakuwa wamelala. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye kituo cha Ikonga wilayani Mbarali mkoani Mbeya, afisa wa uhifadhi wa Tanapa Benedict Mwageni amesema kuwa wanafanya kila jitihada ya kuhakikisha shughuli za kibinadamu hazifanyiki katika bonde hilo.
Mifugo ambayo mnaiona nyuma yangu hapa ni mifugo jumla ya ng'ombe 375 ambazo zimekamatwa katika operesheni ambazo tunaendelea nazo katika jitihada za kuokoa bonde letu hili la Usangu na especially katika mto wa Great Ruaha. Mifugo hii imekamatwa majira ya saa 2 usiku ambayo wananchi wanaoishi vijiji vya jirani na hifadhi ikiwemo vijiji vya Mapogolo, vijiji vya Magigiwe na vya Madibila wamebuni mbinu ya kuingiza mifugo hii nyakati za usiku na kuwa wana usiku majira ya kuanzia saa 2 na kuitoa majira ya saa 8 za usiku mpaka saa 9 usiku, ambapo wanaamini labda vyombo vinaweza vikawa vimepumzika, lakini kwetu usingizi imekuwa ni kitu cha ziada sana, ni kitu ambacho hatushikamani nacho sana. Tumeona ni bora tutumie na sisi muda huo huo kuto kulala, tukafanye kazi ya kupambana na kukabiliana na changamoto hii ya mifugo ili tuokoe bonde letu la Usangu, ili tuweze kupata maji katika mto Ruaha mkuu, tupate maji katika bwawa la Mtera, tupate maji Kidatu na katika bwawa la Mwalimu Nyerere.
Mwageni amesema kuwa wananchi waache kuingiza mifugo kwenye hifadhi, kwani kwa sasa nchi ipo kwenye mgao wa umeme kutokana na mto Ruaha kukauka, huku wanyama wakikosa maji na kufuata mabwawa ambayo kuna watu wanaendesha shughuli za uvuvi.
Operation bado zinaendelea katika bonde zima la Usangu kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama na kuhakikisha vyanzo hivi vya maji basi kwa nguvu zetu zote tutahakikisha vinakuwa salama kwa maslahi si tu ya Wanambarali lakini kwa taifa zima. Na nimalize kwa kusema kwamba mifugo hii ni sehemu tu ya mifugo ambayo imekuwa ikikamatwa toka nyuma, na kukamata mifugo hii pia sio mwisho, bali jitihada bado zinaendelea. Tunaendelea kujipanga vizuri zaidi kila leo kuhakikisha kwamba tunakabiliana nazo licha ya changamoto au kubadili wafugaji kubadili mbinu za kuingiza mifugo kwamba nyakati za usiku kuingia kwenye sehemu ngumu zenye vikwazo, lakini katika sehemu hizo zote tumejipanga kuwafata, ikiwa ni kwa helikopta, ikiwa ni kwa boti, ikiwa ni kwa miguu, ikiwa ni kwa mtumbi, kwa katika namna zote. Kikubwa tuitoe mifugo ndani ya hifadhi, tutoe wavuvi ndani ya hifadhi na watu wote wanaofanya shughuli haramu ndani ya hifadhi, ili tuweze kuokoa na kulinda vyanzo hivi vya maji. Wito wangu kwenu, waache kuingiza mifugo. Sisi tumejipanga imara, mifugo ikiingia usiku, sisi pia tutaingia usiku. Ikiingia mchana, tutaingia mchana. Wakati wote vikosi vitakuwa vipo kazini, wakati wote vikosi viko imara, tuna askari wa kutosha, tuna magari ya kutosha. Tutahakikisha operesheni hizi hazisimami, halitatuzuia jua wala halitatuzuia giza.
Wakati ng'ombe hao wakikamatwa, vijana waliokuwa wakiwachunga hawakuweza kuonekana eneo hilo, ila kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa ni kwamba wanasubiri ng'ombe hao wapelekwe kwenye kituo cha kuwakusanya ili waweze kuwatambua na kisha kulipa faini. Kwa mujibu wa sheria za uhifadhi, kila ng'ombe anatakiwa kulipiwa faini ya shilingi 100,000 na mara nyingi huwa wanalipa faini na kuondoka na mifugo yao, jambo ambalo limekuwa halipunguzi tatizo bali linafanya jambo hilo kuwa ni la kujirudia. Anna Potnes, Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.